Yes, mambo vipi? Hopefully uko poa. Hii ni time ya infos kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Kevi. Hii ni ST Bongo. Yo, tukiachana na mbanga ambazo zilikuwa zikiendelea huko kwenye Trace Music Award na all stuff. Bana, moja kati ya story pia ambayo nimeona nikusogezea exclusive kabisa ni mara baada ya mtangazaji wa kipindi cha Lavidavi kutoka Wasafi FM Diva the Bawse kuweza kufanya interview na sisi. Yeah, ilikuwa ni last week, tulipiga naye story nyingi sana kwenye kipindi cha The Bantu. So after pale ni kama vitu vikawa vingi kuhusiana na muonekano wake na namna ambavyo ngozi yake inaonekana kugrow. So moja kati ya vitu ambavyo tumemcheck exclusive kabisa kuweza kuvizungumzia ni kuhusiana na zile comment ambazo alikuwa anazipata kutokana na muonekano wake, na hapa ameweza kufunguka kwamba bana, kumbe huwa anatumia maziwa kwa ajili ya kuweza kuogea, lakini pia sometime anatumia mtindi kwa ajili ya kupaka usoni na kugrow. Mambo ya skin care, wakina dada mnaelewa. Hiyo ni siri ambayo ameweza kuifichua. By the way, pia ameeleza kwamba yeye huwa anatumia zaidi ya lisali moja kwa ajili ya kuoga tu. Yaani mbali na michongo yote mingine nini, huwa anatenga lisali moja kwa ajili ya kuoga. Mchongo umekaa vipi? Exclusive kabisa, huyu hapa Diva the Bawse ananyosha maelezo.
Hi guys, so a lot of people have been asking about my skin. Najua ngozi yangu toka zamani, kwa nikisoma shule watu wakiniona wanasema jamani, mtoto ana ngozi nzuri, mtoto ana ngozi nzuri. Like toka mi niko shule nilikuwa naogea maziwa. It's the culture, I guess. Weekend tulikuwa tukiwa Tanga tunafanyiwa ile liwa, urembo wa liwa, manjano. Unajua mama zangu wadogo walikuwa wakitolewa ile mwali, sijui wengine wakiolewa. The culture it has been liwa, manjano, machicha, wanasuguliwa to make the skin glow. You understand? Ni watu wa Tanga, they do that. So mi nilikuwa na bahati ya kuhudhuria hivyo vitu vyote, ili wakiwekwa ndani sijui siku 7 mwali, sijui vitu gani. I was just there. It was mostly zilikuwa zinafanywa over the holidays, na tulikuwa tunatolewa huku napelekwa kule likizo, kwa nilikuwa naviona hivyo vitu. And maziwa is just one of the thing ambayo inatengeneza sana ngozi ya mwanamke. Mi binafsi naogea maziwa. Jana nimemwambia dada niwekee maziwa beseni, ile lita 3 za maziwa, nimeoga nikachanganya with just a little bit of na hot water, nikaogea mwili mzima yani, umeona eh? Na inanichukuaga lisali moja for me to get up or like getting a shower like an hour. Nachukua lisali zima kukaa bafuni kuoga, kwa sababu najisugua one place to another place slowly, and I am using more than vitu karibia 10 katika kuogea. Kwa hiyo naoga na vile vitu vyote, nikimaliza naoga na maziwa, nahakikisha yanakaa hasa mwilini, kwa sababu maziwa yanatoa sumu, unajua by nature, eh? Maziwa ni tiba kubwa, kwa hiyo inakuwa napaka kwenye uso as well, napaka na nawia uso na maziwa, nakwambia mwili mzima maziwa maziwa. Sometimes naweza nikatumia mgando for the face, lakini for the body huwa natumia yale maziwa yenyewe kabisa original ya maji, and I stay with it for a very long time ili ingie ndani ya ngozi, baadaye na wash out na mambo yanakuwa mengi zaidi ya maana zaidi. Kwa something like that. So mimi huwa naogea maziwa kwa wiki mara 4 naogea maziwa. You guys, yani lazima, it is a must. Na nafikiri nilikuja watu wengi wamedemand about anatumia nini, anatumia nini. Kwa sababu mimi nikiendaga mfano Mlimani City, if I decided to go there shop, watu wanashangaa ngozi yangu. Wewe una ngozi nzuri, ngozi nzuri. So navaa nguo fupi mara nyingi, bukta au short dress, lakini pia kuniona mimi nje ni kazi sana. Yani ufanye kazi ya ziada for you to see me outside. Kwa hiyo mara nyingi I'm just home, toka nyumbani AC, kwenye gari AC. At the office there is AC number 16, baby. So it's just like that. And nikishoga na yale maziwa, gosh, you guys, I smell amazing. Nakuwa nanukia kimaziwa maziwa. After there nakaa and then naoga mwili sasa proper na maji ya kawaida, najifuta, and then I apply the serum or the face cream, or I use again toner or cleanser, Doing all my skincare routine, lakini hasa hasa mimi naoga na maziwa. Now I don't care with what people are saying, like, oh, sijui these celebrities are so fake. It's not about the fake life. It's about you yourself loving yourself. It's not fake to love yourself. It's not fake to spend a lot of money kununua vitu unavyopenda. It's not fake to just love yourself. Kwa mtu ambaye mimi I am getting paid a lot kwenye kazi yangu, hizo ni vitu rahisi sana kuvifanya. Kwani maziwa shilingi ngapi? Tena ni wanashauri yale kabisa fresh fresh kutoka kwa yamekamuliwa kabisa, yale fresh, yani ndio yale unatakiwa uogee hasa. Ndio maana unaona pia Wamasai, they have a very beautiful skin because they just apply that as well, I guess. Ko watu wajifunze kwamba maziwa yanaweza katengeneza ngozi yako vizuri sana. And yes, as a diva, mi kiukweli naogea maziwa and I'm very happy. As a matter of fact, kesho pia nina session ya kuoga maziwa. Kesho pia nina session ya kuoga maziwa. Kesho nitaoga lita 5. Actually I want the milk ikakae kwenye bathtub kabisa bila kutoka, niuloweke ule mwili wangu na maziwa, nikae kwenye bathtub niloweke mwili wangu na maziwa, nikae humo hata lisaa masaa 2. Nikitoka hapo, ukishika my skin like this, oh gosh, glamorous.
ST Bongo, nyumbani kwanza.